Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia fursa ya mikopo inayotolewa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF inakamilisha taratibu za kupata mkopo wa shilingi milioni 190 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la X-ray katika hospitali ya wilaya ya Maswa. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha, kutokana na uchakavu wa baadhi ya majengo, serikali katika mwaka wa fedha 2023/24 imetenga kiasi cha shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati na upanuzi wa majengo katika hospitali ya wilaya ya Maswa. Asante.
Mheshimiwa Nyongo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba mkopo unaotolewa na NHIF ni wa shilingi milioni 200 na utaifanya hospitali yetu kulipa kiasi cha shilingi milioni 6,592,000 kwa mwezi katika miezi 36, na itakuwa imelipa jumla ya milioni 237 kwa maana ya riba asilimia 11. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haioni nia njema ya wilaya ya Maswa ya kukopa NHIF kwa ajili ya ujenzi wa jengo la X-ray ili serikali itoe fedha ambayo sio mkopo kwa ajili ya ujenzi wa jengo hilo la X-ray na wananchi wapate huduma. Swali la pili, ni lini sasa serikali vile vile itajenga kituo cha afya cha kata ya Sangamwalugesha katika kijiji cha Sangamwalugesha? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Nyongo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa miundombinu ya huduma za afya inatumia fedha za serikali kuu, lakini pia fedha zinazotokana na makusanyo ya ndani zikiwemo fedha za uchangiaji wa huduma za afya, lakini pia na za mfuko wa bima afya ya taifa NHIF. Kwa kwanza niwapongeze sana halmashauri ya Maswa na nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge pia kwa sababu ni mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii na amekuwa mfano mzuri kuonyesha kwamba tunaweza tukatumia fursa za mikopo ya NHIF tukaboresha miundombinu na hatimaye tukatoa huduma bora zaidi. Kwa hiyo nimehakikisha kwamba pamoja na kwamba watakatwa milioni 6 na laki 5, lakini bado watakuwa na uwezo wa kuendelea kujiendesha, lakini pia jengo litakalojengwa litaongeza mapato ya hospitali yetu hii ya Maswa. Lakini pili, kuhusiana na kituo cha afya hiki, naomba tulipokee tukafanye tathmini, tuone kama kinafiti kwenye vituo vya afya vya kimkakati, tuweze kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho cha afya. Asante.